So far kwa msimu ambapo ulipo sasa hivi, mimi sina nguvu za kutoka nje na kuanza kumcrucify au na kuanza kumsema Gamondi kama ni mwalimu ambaye afanye rotation. Mimi siwezi kufanya hivi kwa sababu so far ukiangalia kuna baadhi ya maeneo ambayo pamoja mwalimu na upya wake na bado msimu ni mchanga, lakini kuna baadhi ya nafasi ambazo tayari zimekwisha kupokea mabadiliko ya wachezaji. Sawa. Tuchukue kwa mfano kikosi ambacho kimeanza ugenini dhidi ya CR Belouizdad. Sawa. Kwenye striking force alianza Musonda. Sio? Kwenye midfield alianza Mudathiri. Sio? Kwenye center back alianza Job na Ibra.
Dickson Job, yes.
Captain Nondo hakuwepo. Sio? Kikosi cha mechi dhidi ya Ahli, Mzize alianza mbele.
Ndio.
Sio? Captain Becker akarudi kule nyuma. Umeelewa? So Metacha alianza mechi ya kule.
Yeah.
Djigui Diarra
Jigi. Yeah, na kwa sababu alikuwa anaumwa.
akarudi mechi ya hapa. Umeelewa?
Alikuwa anaumwa yani Djigui Diarra.
Djigui Diarra alikuwa anaumwa.
Angekuwa mzima angeanza katika ile mechi.
Sasa bado huwezi kutegemea katika mazingira mwalimu afanye rotation na golikipa. Hata kama unaelewa. So mwalimu anaweza akafanya rotation, lakini kuna tunasema ule uti wa mgongo wa kikosi unaweza ukasalia pale pale.
Na mzee wa Jambia, mimi nakuelewa sana kwa hiki ambacho unakizungumza ya kwamba mwalimu kuna wakati anatafuta kikosi chake cha ushindi sahihi kabisa, perfect kabisa. Lakini turejee mkoa wangu wakati yupo kocha Nasreddine Nabi. Mwalimu Nabi tulimshuhudia namna ambavyo alikuwa akiwapa nafasi hata aina ya wachezaji ambao tulikuwa hatuwatarajia kwamba atampatia nafasi huyo mchezaji, na mwisho wa siku anakwenda kuonyesha kitu cha utofauti sana. Wakati anakuja Miguel Gamondi, yeye akaja hivyo, lakini tukaona akifanya rotation ya mechi yao na Ihefu, tukashuhudia kikosi kizima kikipanguliwa, kiweka aina ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza moja kwa moja, kina Zawadi Mauya tuliwaona wakicheza pale katika ule mchezo, wachezaji wengi sana, lakini mwisho wa siku Yanga ilienda kupokea kipigo kutoka kwa Ihefu cha mabao 2-1. Baada ya kipigo kile sasa mpwa tukaona mwalimu Gamondi ni kama akarudi hivi akasema ligi kumbe ni ngumu pengine kiasi hiki, hapana, ni lazima niwe na specific first 11 ambayo kwake itampatia matokeo. Lakini turejee kutazama athari pia za hawa wachezaji ambao hawapatiwi nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi.
Nikianza kujibu la nafasi ya mara kwa mara, yule anayekosa nafasi kashindwa ushindani kuanzia mazoezini. Kwa hiyo unatakiwa ubato na mtu anayepata nafasi, alafu umshawishi mwalimu kwamba ndio unastahili kuwa kikosi cha kwanza. Na hata katika mechi ambayo mwalimu alitake riski kufanya rotation katika mchezo dhidi ya EF, results tuliona kwamba ni division mbili, matabaka mawili, kikosi cha kwanza na kikosi cha pili.
Ndio.
Kwa hiyo angalau kingeshinda kile kikosi against EF kingeweza kuleta morali wa kuendelea kutumika. Kwa hiyo mchezaji anayekosa nafasi ndani ya Young Africans ameshinda ushindani kwa wenzake. Wale wanaocheza wamewini ushindani kwa sababu timu inaanza kwa kutengenezwa mazoezini. Lakini pia utofauti wa Gamondi na Nabi, Nabi alikuwa ameshaka kama baba wa familia, akawa anafanya kitu tunaita familiarization kwamba mechi hii nimeshapata point, nimepata point, leo nikiingiza mchezaji ambao hakuwa miongoni mwa hakupata nafasi ya muda mrefu nitashinda bado game hii.
Nasreddine.
Kwa hiyo habadilishi squad nzima, ila anatengeneza mazingira ya wachezaji kupendana na kumpenda mwalimu. Ndio maana tunatumia neno familiarization, unaitengeneza familia. Mchezaji anaocheza na mchezaji asiyecheza anaamini kwenye timu kwamba timu ni yetu yote, itakapotokea nafasi mimi nitapambana. Lakini tunaweza tukarudi nyuma tukamwangalia kwamba Gamondi kwa nini hana hata tone la kosa kwa mujibu. Pia amekuwa na team pre-season. Timu tunaiandaa pre-season. Tunapocheza zile mechi tano za pre-season ndio tunapata haiba, muonekano wa usoni mwa timu. Pale mchezaji ambao amedelay kumshawishi mwalimu, unataka umshawishi kwenye mechi, my friend, unaweza kuwa umepoteza nafasi yako ya season nzima. Mwalimu hakuamini tena, si ndivyo? Kwa hiyo wale wachezaji waliofanya nao pre-season wamemwaminisha kuanzia kule, na kweli alipojaribu kuwaingiza kwenye kikosi wamempa impact kubwa. Like wakati wanakuja akina Pacome Zouzoua, Max alikuwa taji kwa kiwango kikubwa kama kile, lakini Max kapewa pitch, kaitendea haki pitch.
Ndio.
Leo hii Max akiwekwa nje watu watauliza. Mudathiri amekuwa na performance nzuri, kuna muda hakupi kitu. Sasa tuwabadili hawa watu wawili.
Yule ambaye hajapewa kabisa na mwalimu nafasi ya kuonesha alafu anaendelea kukaa kwenye benchi, sio sahihi. Lakini yule aliyopewa nafasi akaenda ndani ya pichi akarudi nje ni sahihi, kwa sababu hajamshawishi mwalimu. Yanga kuna rotation imekwisha kufanyika, angalau mchezaji kishapewa mechi moja mpaka mbili hadi tatu mpaka wakati huu kwa mchezaji mmoja mmoja, si ndivyo? Kwa hiyo yule siku uliopewa ulitimiza maagizo ya mwalimu kwa kiwango gani?
Kwa asilimia ngapi?
Kule Simba wapo ambao hawachezi, hawajapewa kabisa nafasi mwanzo mwisho. Huenda mwalimu anakosea kwa sababu hawajapata wasaa kabisa, yani wa kucheza hata game moja. Lakini kwa upande wa Young Africans naona walio wengi wameshapata at least game moja. Sasa siku unaopewa mikoba kwamba bwana, kama leo sisi tuna mechi bwana, si ndio?
Of course, yes, EFM na jogging.
Na tutaanzia hapo. Mchezaji alioniaminisha mimi nitampa nafasi, akiitendea haki ka dominate position.
Sasa, lakini nini ambacho kimebadilika? Naomba tuwekane, niweke vizuri. Nini ambacho kimebadilika katika hoja ambayo Mpwa hapa anazungumza na hasa kuhusiana na hawa wachezaji? Wakati yuko Nabi tulimshuhudia Kibwana Shomari miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaapia mara kwa mara kwenye kikosi cha Nabi na walikuwa kiwango chao kinapanda. Yaani Kibwana Shomari ambaye alikuwa anacheza chini ya Nasreddine Nabi ni Kibwana Shomari wa tofauti na ambavyo tunamuona ndani ya msimu huu chini ya Miguel Gamondi. Nini ambacho kimebadilika kwa upande wake?
Ambacho kimebadilika ni yao yao.
Ujio yao yao.
Siku ile aliposti Kibwana, alisema kazi kwangu kuna kazi. Aliposti kazi kwangu kuna kazi.
Kazini kwake.
Amefed up mwenyewe.
Unaelewa? Yaani na hapa alimuona yao yao amecheza mechi yake ya kwanza tu. Sawa, baada ya mechi akapost kazini kwangu
Kuna kazi.
Kuna kazi.
kuna kazi. So kilichobadilika kwa Shomari ni yao yao. Sawa.
Hakuna namna Miguel anaweza akafanya kitu cha tofauti ili pengine kumbadilishia position, tumuone Kibwana akirejea kwenye ubora wake, kwa sababu ngoja subiri, ngoja sawa, ngoja.
Ambacho ni kipi? Kwa mfano nafasi ipi?
Unajua tulishuhudia Singida, Fountain Gate, nani Gadiel Michael, yes, anacheza beki wa kushoto, lakini pale tulimshuhudia akienda kucheza
Gadiel Mike kushoto, kwa kiungo chini.
Na kocha akafukuzwa.
kama kiungo wa chini, na of course kocha akafukuzwa, sawa, lakini vipi
Kocha
Ni hiyo mechi moja tu.
alipoperform? Lakini vipi alipoperform point, aliperform kwa kiasi gani Gadiel Michael katika ile mechi?
pointi kwanza, sorry kidogo tuweke vizuri, kocha hakufukuzwa, aliondoka kwa misimamo yake.
Aliondoka mwenyewe.
Na
Alisimamia kile ambacho anakia.
Anakiamini.
So
Lakini vipi kwa performance yake? Najaribu tu kuweka hii hoja, mzee wa Jambia, unielewe ya kwamba kuna wakati mwalimu kama kuna mchezaji ana kiwango na position yake imekuwa ngumu, wewe kama mwalimu kuna nyakati mpo atatusaidia kwa sababu yeye ni kocha, ni kusimamia pia kipaji cha yule mchezaji, pengine kisipotee ama kisishuke kwa kiasi kile.
Esa, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kulikuwa na
Unajua timu ya mpira wa miguu hupewi nafasi kwa hisani au hupewi nafasi kwa kuhurumiwa. Kwamba bana Kibwana ni mwanetu sasa, kwa sababu pia yuko kwenye timu, bana hajacheza muda mrefu, tumhurumie, haipo.
So tumhurumie Kibwana, alikuwa anakuja vizuri, mzee wa Jambia.
Sawa. Anakuja vizuri lakini kazini kwake sasa hivi kuna kazi.
Na umri kuna sote tunakubali ya kwamba kuna shughuli nzito.
Sawa. Ambacho amekileta yao yao kwenye kikosi. Nao sasa hivi unazungumza assist 5 goli 2.
Ndio.
Sio kwa yao yao.
Na msimu uliopita alifunga goli moja, goli moja mpwa.
Kitu ambacho
goli moja.
Goli moja.
Kibwana hawezi kuprovide.
Yeah.
Msimu uliopita kwa mfano Nabi sometimes alikuwa anamtumia upande ule wa kushoto. Sawa. Lakini mwalimu huyu aliyekuja sasa hivi anaamini kwenye fullback zote ambazo zina uwezo kwenye kuattack, kwa maana ya yao na Lomalisa. That's when huwezi kufikiria hata kumweka Kibwana ule upande wa kushoto.
Wa Joyce Lomalisa.
Na hizo ndo nafasi peke yake ambazo unaona Kibwana anaweza akacheza.
Vipi pia kuhusiana na viwango vya wachezaji, mzee wa Jambia, vya baadhi? Of course hapa tumemzungumzia tu Kibwana Shomari, lakini kuna listi ya wachezaji wengi ambao ni kama mara baada ya Gamondi ni hawapo kabisa, yani ni kama hawajulikani kama wapo Yanga. Mtu kama Farid Mussa sijui lini amecheza kwenye kikosi cha Yanga, muda mrefu sana hajapia kwenye kikosi. Nani amekuwa na in and out, Sure Boy, wakina Dennis Nkane.
Wakina Nkane
Na hii maana yake viwango vya wachezaji hao moja kwa moja vinakwenda kupotea au vinakwenda kufa na kuisha kabisa ndani yake.
No. Haviwezi kupotea kama maisha yakishindikana Young Africans Watakwenda Ihefu, watakwenda Kagera Sugar. Tuna timu nyingi unajua.
Ndio mzee wa jamii.
Si umeelewa? Na yani katika level ambayo Young Africans sasa hivi wamefika. Msimu wa nyuma yake Yanga alikuwa na MVP hapa anaitwa Yannick Bangala.
Yes.
Sio? Season hiyo wamwacha. Walikuwa na fullback anaitwa Juma Shaban.
Yeah.
Unaelewa? Ikafika hatua wanaona kwa picha yetu ambayo sisi tuko nayo. Unajua Yanga as a club kama taasisi wana picha yao kubwa. Wao wanataka kufika wapi? Sawa? Na aina gani ya wachezaji wanapaswa kuwafikisha huko ambako wao wanataka kufika. So wataangalia kama wewe ni mchezaji ambaye una fit in, sawa, na vision na mission ambayo Young Africans wako nayo, that's when utabaki. Sawa? Kama itafika hatua haiwezekani, sawa, kufiti in na mission na malengo ya Young Africans, utafunguliwa mlango uende vilabu vingine, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa tulipo, Miguel Gamondi, sawa, yeye yuko kwenye eneo sahihi. Umeelewa?
Yupo kwenye eneo?
Yuko kwenye eneo sahihi kwa sababu kwanza msimu ni mchanga, sawa, lakini
Na hiyo inamaanisha kwamba ugumu wa mashindano ndo unachagiza haya yote kwa Miguel Gamondi.
kwanza msimu ni mchanga, lakini mpaka muda huu tunazungumza, kila mchezaji at least amepata nafasi ya kuonyesha kile ambacho anapaswa kuonyesha. Sawa?
Kosa hiyo.
Tulikaa hapa tunazungumza, kwa mfano, of course kuna baadhi ya sajili tuko hapa tunaanza kuuliza maswali kwamba as to why usajili umefanyika, yani hakukuwa na sababu za mpira, a football reason as to why unakwenda kumsajili.
Msajili
Unaona kama kulikuwa tuna sababu za kisiasa siasa hizi. Sawa?
kama nani mzee Jembe?
Kwa mfano usajili wa Jonas, yaani unajiuliza as to why Young Africa wamekwenda kumsajili Jonas.
Mkude.
Sawa? Unaona tu labda ni kwa sababu ya politics za Simba na Yanga kwamba unamchukua mchezaji ambaye ni legend, sawa, wa Simba unamleta. Lakini je, ni kweli klabu ilikuwa na mahitaji ya Jonas?
Okay.
Azi Aucho yuko pale. Ni kweli klabu ilikuwa na mahitaji ya Jonas?
Daktari ameshindikana pia.
So umeelewa?
Si
So unaona hakukuwa na fikra tunduizi wakati wa kwenda kumsajili Jonas. Tulijiuliza hapa kuhusiana na usajili wa Skudu Makudubela kwa mfano. Sawa, kwamba kulikuwa kweli na sababu za kimpira.
Za kumsajili.
Kwa sababu tukiangalia takwimu zake za Marumo, timu mpaka inafika kwenye hatua ile, sawa, kwenye mechi 14 ambazo mpaka Marumo anatoka, yeye amecheza mechi 4 tu, na kwenye hizo mechi 4 ameanza kwenye mechi 2.
Yeah. Waliona nini?
Sawa, kwenye ligi Marumo, timu ambayo inashuka daraja, hawakuwa wanamtegemea. Je, kweli kulikuwa na sababu za kimpira za kwenda kumsajili mtu kama Skudu? Umeelewa? So hizo ni aina ya sajili ambazo unaona bwana, huyu mchezaji amesajiliwa ili aje akae benchi.
Okay.
Umeelewa?
Ingawa kitaalamu hakuna timu ambayo inasajili mchezaji kwa ajili ya kuja kukaa benchi. Pengine matarajio yalikuwa makubwa, lakini kile ambacho kimeonekana kimekuwa ni tofauti.
No. Kitaalamu ipo. Yaani kitaalamu unaweza kumsajili mchezaji wa kuja kukaa benchi.
Kweli mzee?
Yes, kwa sababu kama hakuna sababu za kimpira. Umeelewa? So unaona yule kwa mfano yule Hafiz Konkon.
Ndio.
Sawa, kulikuwa na sababu za kimpira kwenda kumsajili. Sawa? Goli 16 kwenye ligi ya Ghana. Tofauti ya goli moja na top scorer.
Ye 15, mwenzie ndio 16.
Yeye 15, 16, tofauti ya goli moja. Sawa? So Hafiz unasema kulikuwa na sababu za kimpira za kumsajili.
Za kumsajili.
Umeelewa?
Na kafeli mwenyewe.
Na kafeli mwenyewe, na kwa sababu pia nafasi kapewa.
Kwa sababu nafasi kapewa. Au
Umeelewa?
Ndio.
Yeah.
nikichipu ini hapo mpo wangu, muangalie mtu kama Ngushi. Alipoteza matumaini kwa Nabi, amekuja Gamondi kampa mechi mbili za mwanzo.
Please.
Yeah.
Unakumbuka kuna ile game alimuingiza afu akamsub tena yeye mwenyewe.
Yeah.
Unadhani kwa mwalimu mwingine atapata imani tena na wewe? Definitely utakuwa ndo unajiondoa kwenye kikosi.
Haiwezekani. Sawa, mwisho wa siku wakati tunakwenda kulifunga hili mpwa wangu, so Mwalimu Miguel Gamondi anatakiwa kushikilia msimamo wake huu wa kuwa akilala akiamka ni of course ameizungumza sawa, mzee wa Jambia vizuri sana.
Yaani mimi kwanza ngoja kwanza.
Nimekuelewa. Nimeona ulivyonikata jicho, nimekuelewa mzee wa Jambia.
Mimi kwanza unavyozungumza kwamba anashikilia Gamondi anafanya rotation, anawapa nafasi wachezaji.
Basi sawa. Sawa.
Mchezaji ukipewa nafasi ni juu yako wewe kuchukua nafasi ambayo unaipewa. Umeelewa?
Kwa hiyo rotation ipo chini ya Gamondi.
Leo
Mwalimu anafanya rotation yake.
ni mchezaji saonyesha. Hafiz Konkon umepewa nafasi onyesha. Hajaonyesha.
Usimeelewa? Jonas umepewa nafasi, onyesha. Hujaonyesha.
Yeah.
Sawa. Babu Shua anaonekana kama ameshakubali.
Yeah, sure boy.
Shua anaonekana ameshakubali kwamba hii Young Africans kwa sasa kwangu ni ngoma nzito.
Ndio.
Umeelewa? So hawafanyii roho mbaya. Hakuna roho mbaya. Ni mazingira ya klabu inakotaka kwenda. Na kuna timu nyingi ukishinda Young Africans unaenda EF, Kagera Sugar, Geita. Yes, maisha yanaendelea.
Sawa, mpwa. Sawa. Kwa hiyo wachezaji wetu wazawa tunawafanyaje mpwa wangu wakati tunamaliza?
Wapambane, wapambane. Nilikuwa naangalia interview moja ya moja ya wachezaji, sikuwahi kufikiri anaweza kutoa mtizamo positive kama ule. Reliant Lusajo.
Okay.
Yes, inatembea sasa hivi interview yake, makala yake. Anazungumza jinsi gani anavyowiwa kuwa na wachezaji wengi wa kigeni kwa ajili ya kuleta competition kwao. Hata hizi goli 6, 5, 5, yule ni 5 plus karibu kila season zinachangiwa na uwepo wa wachezaji wa kigeni. Sasa tukisema wazawa wapewe bonus kwa sababu ya uzawa, hapana. Wanachopaswa wao washindane na wageni kwenye ubora wao.
Washindane, washindane.
Sawa. Sisi tuifunge hivi kick off number 1, na kubwa zaidi tumetazama kile ambacho kipo kwa Miguel Gamondi, master huyu kutokea huko kwa wananchi, na namna ambavyo kikosi cha Yanga kwa wakati huu kipo, wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza. Lakini vipi kuhusiana na Kibwana Shomari?